The rage continues, guys. The rage continues. Nataka tubebe hii hasira mpaka Sabasaba. Ni few days to go. You know, you can't be killing people's kids and then want to act like heroes. That sasa mnapeana pesa, you are buying some expensive sanduku and whatnot. I was watching the nini video jana and I'm just like, yo, how are even the parents allowing these people to be at the forefront, trying to act all, oh, poleni, nani yao ndo walifanya hizi vitu. It is the government that has dragged Albert 6 feet under, and now they want to come finance the burial. Watu wa Homa Bay, asanteni sana, asanteni sana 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 sana. If the parents are too intimidated to fight, the country is going to do that for Albert Ojwang. And yeah, najua saizi huyo mtu wa wakiapproach police station mfa is now somewhere wondering, because that is not how the country needs to go. We are going to fight fire by fire. And I understand what wenye wanasemanga, we need to be peaceful, da, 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 da. But defending yourself is not violence. Retaliating is not violence. No. So tubebe hii hasira mpaka Sabasaba.
We Kenyans, lakini si Albert Ojwang had a very strong spirit. We keep fighting, keep fighting. Nikushua mpaka budake anashinda. Kwani huyu Ojwang alikuwa nani? Lakini tutaacha lini apumzike?
Now, the protests in Homa Bay have taken a different turn. Protests in Nyanza region reach a certain boiling point, and when they reach that point, it can no longer be controlled. And that is why you can see the father of Albert Ojwang. There is a video. He's trying to calm down the protesters. But listen to what has just happened. The youths from Mawego Polytechnic have all now joined the protest, and they are not protesting anymore. They are demanding for the justice of Albert Ojwang. I'll keep you updated as things go by. So, mkae rada, mkae rada, my guys.
Hiyo design mmepigisha Albert Ojwang raundi moja ya mwisho mpaka stage alibukiwa. It's a good thing. The only thing I am waiting for, ninataka kungojea upuzi ama matope yenye itatoka kwa mdomo ya Murkomen. That is the only thing I'm waiting for. Secondly, I'm also waiting for the person they will throw the blame to. Nataka kusikia ni nani alimobilize. The youth of Homa Bay County around Mawego Police Station are hurt because the so-called perpetrators who were linked to Albert Ojwang's death are still around walking freely. Mimi na wewe tunajua ni akina nani. I should not even explain.
Huyu kijana Albert hakukuwa bure. Huyu kijana alikuwa na kitu ndani yake, aidha angekuwa kiongozi ama mtu mashuhuri sana. Mpaka kifo yake, huyu kijana amejipigania mpaka dakika ya mwisho. Tangu siku yenye alikufa, kila kitu imeenda ikijiongea, ikisema, ikijitambua, mpaka mambo imeenda ikionekana. Mpaka sasa amefika nyumbani, hakujawahi onekana mazishi kama hiyo. Watu wamejaa, security imejaa, mabarabara zimefungwa. Huyu kijana amejipigania mpaka kwa kaburi. Huyu kijana angekuwa mtu mashuhuri sana. Huyu kijana alikuwa na kitu ndani yake, na kama sivyo angekuwa kiongozi mkubwa sana mahali duniani. Huyu kijana kuna kitu.
Hello mafans wangu, umeona mimi nilimwambia watu Jaluo unaweza kutrust kwa vitu zingine, lakini si kupiga kura. Leo walikuwa nasema ati oh, Wakikuyu nini, Wakikuyu nini. Wale wamechoma police station ya Mawego mahali Albert hapo hapo tu karibu na kwa kina Albert. Ni kabila gani? Jaluo Gen Z ndio wamechoma. Youths wamechoma Gladys Wanga akiangalia tu hivi, na wamechoma wakiandika mabango inasema Ruto must go na Ruto one term. Sasa pale walikuwa wanachoma ni Wakikuyu.
Wale walikuwa wanachoma ni Wakikuyu. Nilisikia wengine walikuwa wanasema, "Oh, wacheni Wakikuyu wachome." Bwana, watu ndio wamechoka na Ruto. Na nataka kuambia Gaucho, kama we ni mwanaume, enda kwa matanga ya Albert. Kama we ni mwanaume, endeni kwa matanga ya Albert. Endeni. Endeni, wale watu wanasema 10 bila break, endeni. Ungepatikana pale, ndugu yangu, wewe ungekuwa matata. Wanasemanga, "Oh, Ruto 10 bila break." Umeona tu dalili ya mvua ni mawingu, ndio ile. Wakachukua body kwa gari mbio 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 mpaka kwa police station. Lakini kitu nimegundua, hii Central ya Nairobi ingekuwa Luoland, ndugu yangu, hii kitu ingekuwa. Hiyo kitu ndio nimegundua. Na hii kijana anaitwa Albert, damu yake ni nzito. Huyu jamaa bado ataenda na watu wengi sana. Kitu na nimeona, huyu jamaa ataenda na watu wengi sana. Hata kuna mkubwa anaenda naye. Kama hii bado hajaingizwa kwa mboma na watu wameshachukua hiyo kitu, sanduku yake mbio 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 mpaka hapo. Ona hapa chini vile kitu inafanyika huko Mawego. Ona, na bado wajasema mchanga kwa mchanga. Itakuwa aje? Huyu jamaa itakuwa aje? Huyu jamaa atafika mbinguni, Mungu, malaika atamwambia rudi dunia. Ende rudi ombe, ulete wale watu walikuua. Ndugu yangu, Ruto we ni one term. Au ilishinda Gladys Wanga. Ilimshinda. After kupewa vijana ati ni 500, hakuna. I'm telling you the truth. Hii kitu nasema hapa Nairobi inasemeka huku nyumbani. Ruto ni one term. Jaluo hatakubali. Huyu Jaluo ni mtu mbaya. Bwana, wewe hujui kabila yangu. Hujui, unaona hao watu kwa umbali. Wachana wale wako hapa wananitusi, wanasema oh, ni mdomo tu. Lakini ground ni kubaya, kubaya. Ruto ground ni kubaya. Ruto, wewe ulifanya mbaya kufukuza Gachagua kwa government yako. Ungekula vizuri, lakini Gachagua pia nimeona hapa Western pia wamejam. Ruto wewe ni nyumbani. Uue sisi wafanywe nini? Raila anakudanganya. Watu wake wataki stori zake. Umeona Homa Bay. Wamekataa. Wamechoma. Walikuwa wanasema oh Murang'a, oh nini? Wale ni Wakikuyu walikuwa wanachoma pale. Ni Wakikuyu. Ni Wajaluo. Na wanachoma wakisema ni one term. Wamechoka. Gladys Wanga amekaa hivi. Amekaa hivi anaangalia, ni kubaya. Ni kubaya. Ni kubaya.
Salamu guys. Mwenye ako karibu na Murkomen amwambie hivi, police station ya Mawego imechomwa na kuna risasi imefyatuliwa. No.